Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Na kukaribisha katika mkoa huu. Ni mkoa mkubwa, mkoa mkubwa katika nchi yetu kwa mambo mawili. La kwanza, kwa idadi ya watu ni mkoa wa pili baada ya Dar es Salaam. Lakini kwa maana ya pili ni mkoa ambao unachangia pato la uchumi, ni mkoa wa pili Tanzania baada ya Dar es Salaam pia. Umoja ni ushindi. Nijitahidi sana sana, muda mwingi sikukaa ofisini, nilikuwa site kujifunza, kushirikiana na watu, kujua matatizo yao, kuelewa mkoa vizuri, kuelewa changamoto tulizonazo. Lakini wakati nakukabidhi, ningependa kusema na kutoa msisitizo wa mambo yafuatayo. La kwanza, mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameupendelea kwa miradi mikubwa ya kimkakati mkoa wetu wa Mwanza. Kwa kazi ya kwanza alinituma, hakikisha miradi hiyo unaijua, unaifuatilia hatua kwa hatua. Kwa hiyo Mwanza imebarikiwa kwamba miongoni mwa mikoa ambayo inapitiwa na itanufaika na reli ya kisasa SGR. Nimefika hapa ilikuwa bado sana tuko chini. Miradi imeendelea zaidi ya trilioni 3, na mara ya mwisho nafikiri tulikuwa katika asilimia 36, 37. Na tunabahatika kwamba katika hilo mradi huo wa kimkakati, bandari yetu ya Dar es Salaam itakapofanya kazi vizuri, mizigo ikiongezeka, inakuja mwisho katika mkoa wetu wa Mwanza. Na hapa tutakuwa na bandari kavu eneo la Fela Misungwi, mizigo mingi itashushwa pale ili mizigo ile iende katika nchi za jirani kupitia daraja hilo la Magufuli ambalo kwa sasa limefika zaidi ya asilimia 85. Ni daraja la historia, linatumia fedha nyingi, lakini zote za ndani. Kwa hiyo tutaunganishwa SGR, daraja lile Kigongo Busisi kwenda nchi za Kongo, Rwanda na Burundi. Lakini pia kuna meli ya mizigo. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 20 kuikarabati. Kazi yake ni kubeba makontena tu, yote yatakayoshushwa hapa kuingizwa hapo na kupelekwa katika Kagera na nchi za jirani ikiwemo Uganda. Ipo meli kubwa MV Hapa Kazi Tu, tayari kama uliona katika video mitandao imeshajaribiwa, inatembea. Kilichobaki ni zaidi ya asilimia 98, 99 ni furniture tu kwa ajili ya vyumba vile vya first class na second class. Wameshaagiza, wanakuja kufunga meli ile mwezi wa 5 inapaswa kuanza kazi. Gati yake ni hapa. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuboresha bandari yetu hii. Wanaendelea kujenga, lakini niliotoa msisitizo kwamba tuanze na gati kwa sababu ya ili meli iweze kupaki hapa. Lakini lingine la kuendelea kusimamia, wananchi wa Mwanza, nilifika hapa walikuwa na kiu ya kuona uwanja wa ndege wa Mwanza unakuwa uwanja wa kimataifa. Wote ndoto yao ni hiyo. Kwa hiyo nilipofika nilielewa kiu hiyo, lakini tulikuta kuelekea Katika hadhi hiyo tayari kulikuwa kunajengwa jengo la abiria likisimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini taarifa nilizozipata ilikuwa bado halina vigezo na nilizua maswali mengi. Ukipita mtu anauliza pale ni supermarket, pale ni maduka, pale kuna kitu gani, ni godown au mnaleta stendi? Sasa ilinipa changamoto, na unajua ukiteuliwa tu, mimi nataka nikwambie tayari wewe kupitia akaunti yako ya Instagram watu watakuwa wameanza kukuDM, bwana, ukifika fanya hili, kuna hili, kuna hili. Kwa hiyo unafika hapa una information nyingi kabisa. Kwa hiyo ambalo hata sijafika hapa nililolipata kubwa ni la airport. Airport, airport. Kwa hiyo haikunipa shida, niliporipoti tu kazi yangu ya kwanza ya kutoka nje ya ofisi ilikuwa kwenda pale, nikakuta ofisi yangu inajenga jengo lile kwa force account na una bilioni 2.5 pamoja na hela kuwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Nilielewa baadaye na mimi itaniletea matatizo. Nilifanya maamuzi siku ile ile kwamba ofisi yangu haina uwezo na weledi wa kujenga jengo la abiria lenye hadhi ya kimataifa, na kuanzia leo narejesha jengo hili mamlaka ya viwanja vya ndege, na hela zote zilizopo katika ofisi yangu zihamishiwe huko. Uamuzi huo ulisaidia na Mheshimiwa Rais baada ya kuona kiu ya Wanamwanza akafanya maamuzi ya kuanza kujenga jengo la abiria lenye hadhi ya kimataifa, na ametoa fedha. Na wiki iliyopita, ambayo ndio ilikuwa kazi yangu ya mwisho ya kufanya kama mkuu wa mkoa, ni kusaini mkataba, na Mungu ni mwema, alisubiri ni saini, sirudie kusaini mkataba. Bilioni 28 zinajenga jengo la abiria kwa hadhi ya kimataifa. Tunataka Mwanza iwe hub. Tayari makampuni mbalimbali ya ndege Coastal wameanza kuomba kwamba mkishakamilisha jengo kuwepo na ndege basi za kutoka hapa, mtu anaenda Rwanda, hapa aende Uganda, hapa aende Nairobi, hapa aende Burundi. Kwa hiyo na makampuni mengine makubwa ya shirika la ndege wameanza kuomba kwamba tuombe tutokee hapa tuelekee nchi zingine. Lakini lingine ambalo uendelee kufuatilia ni swala la kusafirisha minofu ya samaki isiende tena Uganda, Kenya. Tayari Mheshimiwa Rais alishaagiza. Mimi nimekutana na shirika la ndege Dar es Salaam, nimekutana na mamlaka ya viwanja vya ndege. Tayari kulikuwa na changamoto pale kwenye eneo la cargo, namna ya kuingiza zile pallet na kuzitoa, baada ya kuingiza kwenye ndege za mizigo zitakazokuja. Marekebisho hayo yameshawekwa katika bajeti maalum. Ukarabati wa kubadilisha, kuboresha lile jengo la mizigo linafanyika. Shirika la ndege ya Tanzania wameshakubali kuweka nafasi kwa watu watakaosafirisha mizigo kutokea pale kwenye cold room ili mapato yaendelee kuongezeka, badala ya sasa minofu yote ya samaki inasomeka inatokea Kenya. Kwa hiyo hilo nalo ni muhimu sana kulipa msukumo mkubwa. Lakini pia fuatilia swala la utalii. Mwanza hapa ni hub. Niliunda kikosi kazi cha kutengeneza mkakati wa kukuza utalii katika mkoa wa Mwanza.
CPA, nataka niseme watu wengi wanafikiri uteuzi mpya ukitokea amekuja malaika. Hapana, aliyekuja ni binadamu mwenye kukosea, mwenye kufanya mazuri na mabaya, lakini ninamuomba Mwenyezi Mungu mazuri yawe mengi kuliko mabaya au kasoro zangu. Kwa hiyo nataka niseme hatujaja kuanza upya. Yale yote CPA uliyoyaelekeza kwanza nimeyapokea na nitayasimamia. Lakini yale ambayo ulishatoa uamuzi, nataka niseme sitaurudia uamuzi huo kwa sababu uliutoa ukiwa mkuu wa mkoa halali na ilikuwa ni maamuzi halali ya serikali. Mimi nakuja kuyapokea mapya ambayo hayakutolewa uamuzi, nianzie hapo kuendelea mbele. Kwa hiyo huo ni utaratibu wangu wa kazi kila ninapokwenda. Lakini pia niwaombe ndugu zangu dua na sala zenu katika kazi zangu. Kazi za uongozi ni kazi ngumu sana, na hasa ukifika kwenye miji mikubwa. Mimi si mgeni wa miji mikubwa, nimekuwa jiji la Arusha lenye kurupushani nyingi sana, lakini nilifanya kazi zangu. Kwa hiyo sina hofu kuhusiana na utendaji kazi wangu ndani ya jiji la Mwanza, kwa sababu ninyi mpo, CPA Makalla yupo. Pale ambapo sitoelewa jambo, viongozi wangu wa chama wapo. Kazi hizi zina fitina kubwa sana, na panapo riziki fitina pia ni zinaongezeka zaidi. Kwa hiyo hapa Mwanza kuna uchumi mkubwa, kuna watu 3,600,000. Kule Mara kuna watu 2,600,000. Kule Mara tuna square kilomita za mraba 30,156. Hapa tuna square kilomita za mraba 25,233, lakini idadi ya watu ni kubwa zaidi kuliko eneo la kijiografia. Hapa pia maji ni asilimia 47, lakini kule kwangu Mara tulikuwa na ziwa Victoria asilimia 36 ya mkoa wote na asilimia 36 ya Serengeti. Kwa hiyo asilimia 78 ilikuwa ni maji na ziwa Victoria, na asilimia 28 ndio watu 2,600,000 wanakaa. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba ni mkoa mkubwa kama ambavyo CPA amesema. Fitina nazo pia lazima ziwe kubwa, na fitina kubwa duniani ni mambo matatu: kwanza fedha, pili wanawake, tatu watoto. Sasa kwenye uongozi fitina hii ya kwanza ndiyo kubwa zaidi. Kwa hiyo ukitaka kukaa mbali na fitina, basi ujitenge pia mbali na fedha. Kwa hiyo tutajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaushinda huu mtihani. Kwa hiyo nimalize kwa kusema miradi ya kimkakati iliyonikabidhi Mheshimiwa, nimeisoma vizuri na nimesoma kitabu ulichonikabidhi ambacho ilikuwa ni hotuba yako kwa rais, ambacho umeandika summary nzuri sana. Kwa hiyo nitaisimamia kama ambavyo umeniagiza.